Mwenyekiti hamumtaki. Huu mtaa mnavyotegemea nyinyi utaongozwa na nani?
Na Mungu. Mungu atauongoza.
Eh.
Eleni. Kariakoo zipo, Manzese zipo. Unataka zipi, za Kituruki au za Kichina? Nikakufuatia umpeleke mkeo akavae.
Ukistaajabu ya buza utaona ya bonyoko. Yaani mwenyekiti akipita hapa kachomekea kama meneja masoko. Ukimkuta baa kakaa kaunta anawanunulia bia watoto wazuri, nakwambia kama kachanganyikiwa akili. Wananchi tunahangaika huko, anashindwa kututafutia ajira. Hela zetu anakula yeye, unafikia tujui kama serikali inampa hela mwenyekiti.
Sasa naombeni jamani, tusifikie huko. Hebu kwanza tuzungumze kwa kina. Shida kubwa kitu gani? Maanake bado hamjaweka sawa ujue. Ehe.
Mtendaji, naomba unisikilize kwa makini. Naomba niazime sikio lako na akili yako. Mwenyekiti tumemchoka.
Ndio.
Mwenyekiti mnafiki.
Kabisa.
Mwenyekiti mbabaifu. Mwenyekiti snichi. Nyie wenzangu mnasemaje?
Hatumtaki.
Tulieni, tulieni nimwage sumu zangu. Mwenyekiti kabla hatujamchagua alikuwa mwembamba kama kamba zako za kufungia viatu. Lakini baada ya kuingia madarakani amenenepa, amekuwa mnene kama viroba vya mkaa. Babu we, tumemchoka. Kiongozi, ukitaka unenepe, nenepa kabla hatujakuchagua sisi. Lakini sio tumekuchagua unaanza kunenepa na kuwa mnene kafu la kuwekea mkaa. Huyo Mwalimu Nyerere kaongoza miaka na miaka mpaka anakufa hakuwa mnene. Ye ni nani? Miezi mitatu anakuwa mnene kama nani kiroba cha kuwekea mkaa. Babu hatumtaki. Huo ni ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka. Pesa zetu ndio zinamfanya nenepe. Maoni yetu ndio yanamfanya nenepe. Sisi tunavaa manguo yamechoka.
Sawa kabisa.
Mke wake anavaa madira ya Kisomali mazuri, matenge ya waksi. Watu wake wanasoma shule za school bus kwa English medium. Watu wetu wanataka yumba. Ha, babu tumechoka. Nilimwambia mimi macho kama macho ninaenda, nikirudi mziki wangu ndo kama huu.
Umo umo.
Na hatuchekeshi.
Umeukubali hujakubali? Mwite aje ucheze huu.
Hatuchekeshi.
Wacha ngoma bwana wewe, bwana wewe.
Tulieni basi kwanza jamani, tafadhali.
Tumemchoka babu.
Hatumtaki, tumemchoka.
Tumemchoka.
Mtendaji, watu wana kero zao, watu wana kero
Toa ndani atoke.
Tumemchoka.
zao.
Sasa nataka kuuliza jambo lenyewe ni hili hili au kuna lingine?
Yako mengi.
Kibao.
Watu wana mambo mengi tena makubwa mazito.
Mwambieni huyo msiogope.
Du.
Dudu.
Da.
Darasa.
Ehe, dada, hebu ongea kwanza tukusikilize.
Huyu mwenyekiti wakati tunamchagua alikuwa anavaa kanzu mbovu na vizibao vibovu, lakini toka tumemweka madarakani sasa hivi anapigilia suti, utasema Fally Ipupa. Muda huo baba zetu anavaa nguo za kupauka, utasema anaokota makopo. Sasa tumechoka na sisi tunataka heshima
Ndio.
Na kabla hajaingia madarakani alikuwa akipita hapa jamani ananuka kwapa kama beberu
Ndio.
kabisa.
mzee. Lakini sasa hivi ananuka kama katoka Maskati Arabic, mapafumu mama yaje atokea kule.
Kabisa.
Tumemchoka.
Alafu sisi tunanuka kikwapa, tunapaka nakwambia malimao ndimu kama kambale.
Hatumtaki mwenyekiti.
Tunasema, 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 sema.
Hatumtaki mwenyekiti. Hatumtaki mwenyekiti.
Oye!
Kidogo tulieni kidogo.
Hatumtaki.
Kero yangu mimi kwa huyu mwenyekiti wa hapa, alipokuja wakati tunataka kumpigia kura alikuwa tajaoa,
Sema dadangu.
lakini baada ya miezi mitatu akaoa wake
Watatu tena Mbwinde bibi, sio hapa.
Mpe dadangu.
Aliona hapa mtaani kwetu hakuna wanawake na hatupo yani wazuri, akaenda kuoa huko Mbwinde, akatuona sisi vijuso vya paka, si ndo maana yake?
Mjumbe, tuangalie mtendaji,
Hizo dharau, hizo dharau.
Kwa hiyo sasa madhali yeye amefanya hayo, akatuona mtaani kwetu hakuna wanawake wazuri, akaenda kuoa huko, na sisi hatumtaki.
tuangalie.
Hatumtaki mwenyekiti,
Tunasema
Mwenyekiti, hatumtaki.
hatumtaki mwenyekiti, hatumtaki mwenyekiti,
Mwenyekiti, hatumtaki.
Kuna vitu ngoja kidogo tafadhali.
Mwenyekiti.
Kuna mamlaka kidogo lazima tuyape heshima yake.
Mtendaji, tuangalie wananchi wako wazuri babu we.
Hebu msikilizeni kwanza.
Mtendaji, kero bado ziko nyingi.
Hebu sikilizeni, tunakusikiliza unasemaje?
Mtendaji huyu mwenyekiti, wakati tunampa uongozi wote tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga, uongo uongo? Kweli. Tena choo chetu kilikuwa kifupi kama pipa.
Kweli.
Mwenyekiti alikuwa anajisaidia ndani, kifika usiku anaenda kumwaga, lakini kumpa uongozi tu katuhama, kaenda kujenga mabondeni, kanunua mapikipiki, ana magari, watoto wetu wanasoma Kayumba. Kuwa we kuweza, tunamtaka tumtaki?
Hapana. Hatumtaki.
Hatumtaki.
Hivi tunavyokuambia usiji, yani jiangalie babangu, unaweza ukaamka utamwepa kwa bleach, ana uchawi.
Sasa
Sikiliza tukwambie. Tatizo tumemchagua mtendaji akiwa katika hali mbaya sana.
Ndio.
Kweli.
Tumemchagua akiwa katika maisha magumu. Na sasa hivi amekaa katika kiti cha madaraka, ananenepa.
Kweli kabisa.
Maisha yamekuwa mazuri. Watoto wake wanavaa vizuri, wanasoma shule nzuri.
Sema kakaangu, sema.
Tena nasikia sasa hivi, hivyo nyinyi mmesikia hii?
Hatujasikia.
Amenunua pikipiki 70. Juzi kidogo ana pikipiki 70.
Ndio kweli. Ndio.
Anashindwa sisi kutuinua wananchi wake. Hata pikipiki mbili mbili tatu tatu. Tumechoka.
Na historia ya kwao tunayo.
Sisi sio maboya. Sisi sio maboya.
Na
Ndio.
Ondoke hapa.
historia ya kwao tunayo, nyumba alokuwa anakaa ni kuue ni kuache. Lakini sasa hivi kaporomosha mjengo huo tunavyokuambia, wewe unataka kutuchezea akili sisi, tunafikiri sio ndo wazimu.
Ala.
kama makosa yameshatendeka, kama vikorokoro vimeshafanyika, kikubwa kilichokuwepo subiri ni majibu mtayapata.
Unasemaje? Tumvumilie, muda huo hatuna.
Kabisa.
Uongozi bora tunaotaka sasa hivi, mwenyekiti akipika kuku nyumbani kwake na wananchi wake wanataka kula kuku.
Ndio.
Sema mama, sema mama.
Mwenyekiti akinunua nguo nzuri na wananchi wake wanataka wavae nguo nzuri kama yeye.
Kabisa.
Ndio.
Mwenyekiti akipika pilau nyumbani kwake na sio wananchi wake wanataka kula pilau kama yeye.
Ndio.
Sasa huo muda wa kumvumilia sisi tumechoka. Tunamtaka aondoke, sisi hatufai.
Hatuna kabisa. Kabisa.
Na sisi tunataka kula kama anavyokula yeye. Maana sasa hivi unavyomwona alivyokuwa mwembamba, lakini sasa hivi tumbo hilo ameshuka. Anakula nini? Anakula vizuri. Nini kwa jasho letu sisi? Hatutaki. Huo mwenyekiti aondoke. Kumvumilia tumeshindwa. Kama utashindwa wewe kufanya kazi ya kumuondoa, na wewe tutakuondoa pia uondoke.
Utamtoa.